Kumwabudu Bwana katika Yohana 4:24 nasema kwamba na Bwana anatafuta wanaomwabudu, na wamwabuduo kwa kweli wataabudu katika roho na kweli. Roho na kweli. Utajuaje ni kweli na utajuaje ni roho? Katika Warumi 10, Warumi nafikiria Warumi 8:14. Nafikiria Warumi 8:14 na Warumi 8:19. The Lord talks about the Holy Spirit, kwamba Roho aliye ndani yeye hushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. In the presence of God, katika uwepo wa Bwana utaongozwa na Mungu. Roho wa Mungu atakuongoza. Bwana asifiwe. Hicho kitabu 19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Hey, sema mimi ni mwana wa Mungu. Nataka ujiambie mimi ni mwana wa Mungu. Na viumbe vyote vinatarajia kuona mimi nikiwa na tabia na mwenendo wa mwana wa Mungu. Yes, that is what the Bible says. All creation is waiting for the manifestations of the children, sons of God. Sio tu mwana, sio tu watoto, bali wana. Unajua wana ni utukufu. Wana ni utukufu. Wakati mtu anaparade watoto wake hapa, huwa anasikia vizuri, si ndio? This is my glory. Number one. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanipata. Mnanipata kweli? Mama, wakati una parade Jason? Si mnasikia vizuri? This is my glory, si ndio? Kwa hivyo Mungu pia anafurahia sisi wana. Katika Yohana 1:12 anasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo na mamlaka kufanyika wana wa Mungu. Hatujazaliwa kama wana kwa uwezo wa binadamu, bali tumezaliwa katika Roho. Bwana asifiwe sana. Tumezaliwa katika Roho, tumefanywa upya roho zetu. We have been made new. Mioyo yetu tumebadilika. Nebukadneza anamuuliza Bwana, itakuwaje mimi mzee nitarudi kwa tumbo? Hapana. Ukizaliwa katika Roho na kuzaliwa katika maji. Bwana asifiwe sana. Na kuzaliwa katika Roho ni kusema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia sasa sitaki kuishi miakale, nataka kuishi kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofanyika wana, ulimwengu na viumbe vyote vinatarajia kuona huo wana. Viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku, with a lot of expectancy, kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Kila kitu kiliwekwa chini. Wakati Kristo alipoenda chini, alienda chini akashinda mauti. Aliposhinda mauti aliinuliwa, si ndio? Kwa hivyo ikawa dhahiri. Na hayo ndiyo sababu tunajivunia wokovu, kwa sababu sisi tumeuishwa pamoja na Kristo. Wakolosai 3:1-5 inasema kwamba kama sisi tumefufuliwa na Kristo, if we have been risen with Christ, tutafute mambo ya juu, sio ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tumekuwa wapya. Hiyo ni Colossians, ninaweza kusomewa. Wakolosai 3:1-3. Ule hapo tayari anaweza kutusomea. Mnanisikia? Mnanisikia? Nipungie mkono. Nipungie mkono kama unanisikia. Okay. Wakolosai 3:1-3. Tusomee.
3 kuanzia penyewe. Basi mkiwa mumefunuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa maana mumekufa, tulikufa kwa dhambi, tukafanya roho zetu zikawa mpya, tukapewa upya, tukaitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tulikufa na Kristo na sasa tumefufuka na Kristo. Na kama tumefufuka, uhai wetu, our life is hidden in Christ, in God. Uhai wetu uko ndani ya Kristo aliye ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaambiwa tufikiri mambo yaliyo juu. Na unajua elsewhere, sikumbuki verse, lakini neno linakumbushwa kwamba Biblia inatuambia tusishughulikie, tusiwe na wasiwasi, si ndio? Worry about, no, do not be worried about anything. Kwa sababu baba yako aliye juu anajua unahitaji, si ndio? When you make God your father, ukikuwa na urafiki wa karibu, uhusiano wa ndani na Mungu, hautakuwa na wasiwasi. Hautajiangalia na uangalie mwingine, kwa sababu unamwamini baba yako. Kwa naona katoto hata baba yake kama ni mchafu, huyo ndio baba. Ukienda kumchukua anakataa, yeye anajua mama yake, si ndio? Yes, that is what we are supposed to be. Tunajua, unajua Mungu, na ukijua Mungu na unamwamini huyo Mungu, unamdhamini yeye, maisha yako yako ndani yake. Hautakani uwe na wasiwasi, unatakana uwe na ujasiri. You need to treasure the presence of God. Uwepo wa Mungu. Tumeona Daudi anasema nikikaa mahali pake nifurahie. Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana kuna furaha. Zaburi 91. Asante Deacon. Zaburi 91. Zaburi 91, Psalms 91. Napenda hili neno. I love this word. Aketie mahali pa siri pake aliye juu. Kizungu inaenda very well. Bwana asifiwe. He who sits in the secret place of the Most High. Mahali pa siri pa Bwana. Bwana asifiwe. Kutafuta kukaa mahali pa siri pa Bwana, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi, in the shadow of the Almighty. Bwana asifiwe sana. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Bwana asifiwe sana. In the treasuring the presence of the Lord, in the secret place of the Lord. Ukiwa katika uwepo wa Bwana, hautakuwa na wasiwasi kwa sababu adui atakuja. Anapokuja hatakufikia. Bwana asifiwe sana. Wakati mawimbi yatagonga kila mahali, lakini wewe utasimama. Watu kando yako watalia njaa njaa, lakini wewe utakula. Bwana asifiwe. The Lord will keep you. Bwana atakuweka. Bwana atakuhifadhi. Magonjwa yatakuja, lakini wewe utapona. Bwana asifiwe. Yeye atakuponya. Corona ilikuja tukapona, sio? Things will happen. Vitu vya ajabu ajabu vitafanyika, lakini sio kwako. Kwa sababu atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama, kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Bwana asifiwe sana. You will see God do Haitabidi ung'ang'ane na watu. Mtu akikutusi hautajibizana na yeye. Wakikupiga wewe utamwangalia Bwana. Na kwa sababu wewe umeketi na umedhamini uwepo wa Bwana na umemwamini yeye, kwa sababu yeye ndiye kimbilio langu. Amemfanya aliye juu kuwa makao, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, kukaa katika uwepo wake. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Bwana asifiwe sana. So treasuring the presence of God. Itabidi utaisikia sauti ya Bwana kwa sababu uko pamoja na yeye, si ndio? Na ili uweze kuisikia hiyo sauti ya Bwana, ndiyo utaweza kujua njia ya kufuata. When you don't hear the voice, usiposikia sauti, unaweza kuingia katika hali ya depression kwa sababu hujui ufanye nini, ama unakuwa na wasiwasi, you are confused because you don't know what to do. Lakini unapokaa katika uwepo wa Bwana kila wakati, it will be very clear, very clear. Hautang'ang'ana. Mungu ataongea na wewe. God will speak to you. Kama ni vision, vision zinaitwa aje? Vision katika maono Bwana atakuongelesha. Hata katika ndoto Bwana atakuambia. Si Bwana huwa anaongea na sisi. Atakuongelesha. It will be very clear. Kama adui anakuja, utaonyeshwa usiku. Na unapoonyeshwa, nia yako ni kulifanya nini? Kupinga, si ndio? Na unapopinga, adui haitaonekana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulisema tumeumbwa kama Mungu. Tuwe na uwezo wa kuumba. Unasema na unasema neno jema. Bwana asifiwe sana. So the voice of God. So to be in the presence of God, we shall hear the voice of God. Na tunapoendelea kukua karibu na Bwana, tutajua kwamba sio tu sauti tunahitaji, tunahitaji neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tunahitaji neno la Bwana, the word of God. Katika kitabu cha Luka 4 kuanzia 1 hadi 4, neno la Bwana linasema, baada ya Kristo kujawa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alimpeleka mlimani. Alipokuwa mlimani alijaribiwa. Na jaribu alilolipata la kwanza ilikuwa juu ya tamaa, tamaa ya mwili. Kwani yeye ni Mungu, lakini alikuwa ameshushwa, amekuwa kama sisi. Kwa hivyo ilibidi apitie. Na tunamuona hapa kwa sababu yeye alikuwa Mungu, hakuhitaji kufunga na kuomba. Chochote kingefanyika, si ndio? Lakini kwa sababu alitaka kupitia yale ambayo tunapitia. Baada ya kufunga na kuomba, alikuwa na njaa kama binadamu. Mwili utakupa njaa. Na katika njaa hiyo akajaribiwa. Shetani anajua tamaa zako za mwili. The devil knows. Na anajua kwamba nikiwa na njaa I cannot function. Bwana asifiwe. Anajua njaa, anajua kiu, anajua lust, hiyo ni tamaa ya mwili. Anajua hasira, anajua hizi vitu vyote. Tukisoma kitabu cha Wagalatia kinatuambia haya. Lakini katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8:3, Kumbukumbu la Torati 8, nitasoma kuanzia 1. Amri hii ninayokuamuru leo, Kumbukumbu la Torati 8, mtaishika kuitenda. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika ile nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Musa alikuwa amepewa maagizo anapowaongoza watoto wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi waliokuwa wameahidiwa. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako Aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake ama sivyo. Bwana asifiwe sana. Majaribu tunayapitia ni ya kutusaidia tuweze kusonga kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Kuna majaribu Bwana anaachilia katika kitabu cha Wakorintho, 2 Corinthians 10:13. Bwana anasema, neno la Bwana linasema kwamba hakuna jaribu limekupata ambalo silo kawaida, si ndio? Lakini katika kila jaribu Bwana atatengeneza njia ya wewe kupitia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana atakuwa nawe. Tumeongea juu ya kuwa katika uwepo wa Bwana. Atakuwa na wewe, atatembea na wewe. Anamwambia Isaya, hata katika maji hayatakugharikisha na hata moto hautakuchoma. I think that is Isaiah 43. Haitakuchoma, hautakuchoma, kwa sababu nitakuwa na wewe. I will be with you in the fire. Sasa hapa wana wa Israeli walipitia hali nyingi sana hiyo miaka 40. Hizo ni siku 40. Miaka 40 katika jangwa, ili awatweze, awajaribu kujua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake ama sivyo. Unajua tamaa, si ndio? Kuna watu wengine wanakula mahindi, wengine wameanza kuchemsha wanachoma, na kwako hakuna mahindi, si ndio? Na hakuna chakula kwako, na unapita shamba ndio hilo. He, Bwana asifiwe. Halafu nafikiria mara wanasema kwa Kibukusu ndaki kona. Ndaki kona. Na mahindi, unajua shetani ni mjanja. Bwana asifiwe. Ama hakuna mboga kwako, na kwa jirani mboga ndio hiyo, ndio hiyo. Yesu pia alijaribiwa. Bwana asifiwe. Akaambiwa, si wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kwa hivyo hapa Mungu anatuambia, Musa ndiye aliyeandika kitabu hiki. Anasema utakumbuka hiyo njia yote aliyokuongoza nayo. Unajua una ushuhuda, si una ushuhuda? Unajua yale ambayo Bwana amekupitishia. Usisahau. Ukumbuke. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini? Bwana hiyo yote Bwana alikuwa anajaribu kuona huyu ananipenda ama ananipenda tu kwa sababu nimempatia. Unajua wakati mwingine, sasa nilipata Bwana mimi niko sawa. Ninaishi sasa free, si ndio? Ama mwingine kwa hiyo mimi nilipata bibi niko na boma iko nini, si ndio? Haitoshi. Bwana asifiwe. Bwana ana makusudio mema, ana mipango mizuri, sasa anataka tuendelee ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana aliwajaribu ili ajue mioyo yao kama watashika sheria. Tatu, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Na unajua shetani anajua neno, si ndio? Shetani alijua neno. Sasa wewe usipotafuta kulijua neno, atakudanganya tu, si ndio? Na kwa sababu wewe hujui, alipomwambia imesemekana wewe unaweza kubadilisha mikate ikakuwa chakula, na ni ukweli, si ndio? Kwa sababu ulibadilisha divai, maji yakawa divai. Kwa hivyo you can't do anything. Na Yesu aliweza, lakini hakufanya vile shetani alifanya. Alikumbuka neno la Mungu limesema hatutaishi kwa mkate peke yake. Kwa hivyo itabidi ujinyime mkate kwa sababu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tunapolijua neno la Mungu, tunapolitafuta katika uwepo wake, hiyo njaa ya mwili inaweza kuondolewa. Hicho kiu cha maji ya mwili kinaweza kuondolewa. Hiyo tamaa ya usherati inaweza kuondolewa, si ndio? Kwa sababu neno la Bwana limekaa ndani.
Bwana asifiwe. Tumesoma katika Wakolosai kwamba tutazamie yaliyo juu alipo Kristo, maana maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo na Kristo ako ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanipata. Kama unanipata, weka mkono juu. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana tutalifuata neno, na neno sio tu kulisoma. Tutasoma neno, tutalinena, tunaposikia sauti ya Bwana tutaamini, kwa sababu Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia. Na unajua wewe ni kile unachoamini. You are what you believe. Ukiamini wewe ni bure, wewe ni bure, si ndio? Unapoamini wewe ni mzima, wewe ni mzima. Kwa hivyo neno la Mungu linakuja, tunalisikia. Tunapolisikia tunaliamini, tunalitafakari, kisha tunaliamini, kisha tunalisema. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo neno linasema katika kitabu cha waraka wa Yohana 1 nafikiria 3. Hili ni neno tulilolisikia, ushuhuda tuliousikia. That is First John. This should be second. Oh, sipati. Oh, sorry. Ni one. Waraka wa kwanza wa Yohana 1. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa papasa kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwenu. Hilo tuliloliona na kulisikia twalihubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile neno ambalo ninalijua ndilo hilo neno ninawapaza. Bwana asifiwe. Na ninalijua, nimeliamini na nimeliona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huo ndio ushuhuda. Na tunakumbushwa usisahau aliyokutendea Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana, neno la Bwana ulilolisoma litakuja. They are called scriptural promptings. Wakati mwingine utakuwa umekaa unadhania kitu na lile neno ulilosoma litachibuka. Bwana asifiwe. You may not remember, unaweza kukosa kujua ni kitabu gani, lakini utakumbuka imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inabidi tusome neno ili tuweze kulitafakari. Tunapolitafakari linaingia nafsini mwetu, katika nia zetu, mawazo yetu, halitatoka. Wakati shetani atakujaribu, utakumbuka imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani pia anatumia hilo neno, anatumia lile neno unalojua. Kwa hivyo inabidi ujue neno, na yeye anajua zaidi, ingawa hajui kulitumia, hajui atakalofanya, hawezi kulitumia, lakini anajua unapolitumia neno utamshinda. Bwana asifiwe. Utamshinda kwa hilo neno. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, that is Revelation chapter 3. I think I am not very sure. Nasema kwamba tutamshinda shetani kwa A little bit Nani yule amepata anaweza? Nimepata. Ufunuo wa Yohana 12. Ufunuo wa Yohana 12 utaanzia 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana asifiwe. So sisi mshtaki wetu, our accuser ni shetani, na shetani anajua neno. Sasa wewe usipojua neno zaidi yake na kulitumia neno sawasawa, ataweza kukushinda. Lakini tunaona hapa watakatifu walishinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa sadaka iliyotosha, akakufa kwa sababu yetu. Sadaka iliyotosha alikuwa Kristo, damu ya Yesu, na kwa neno la ushuhuda. Na ushuhuda ni lile neno ulilisikia, umeliamini, umeliona na umeona kazi ambayo neno limefanya ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni muhimu. Hizo prompting, shetani hataweza kutushinda kwa sababu neno linamshinda. Unapofanya mahali pa Bwana kuwa mahali pako, shetani anajua mahitaji yako. He knows your needs. Lakini neno kwa neno la Bwana, Bwana anahitaji tu neno lake. Unapomwambia neno, yeye anasema atalifuatilia kulitenda. Katika Isaya 55, yeye anasema kwamba kuanzia 8 anasema kwamba neno lake halikuji bure. Ni kama mvua, linapokuja linakuja kwa hivyo wewe unapolitumia, alimwambia Yeremia, neno langu nitalifuatilia. Unapotumia hilo neno ambalo unajua, shetani hataweza kukushinda. Kwa sababu kila wakati shetani atakukumbusha, na si walisema wewe umeokoka. Wewe kama umeokoka tena mbona uko na shida? Shetani atakujaribu, atakukumbusha, si wakati ule ulikuwa haujaokoka, hizi pesa ungezipata tu, ungefanya hivi ingekuwa. Mbona sasa umeokoka na sasa unasumbuka? Shetani atakukumbusha. Na usipojua neno la kumwambia shetani, kwa sababu lazima umkumbushe shetani, imeandikwa, it is written. Ilibidi Yesu alikuwa anasikia njaa, ndiyo alisikia njaa, na shetani akamjaribu, tengeneza mawe yawe mkate. Akasema nini? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake. Kwa hivyo shetani anajua uhitaji wetu na atatumia huo uhitaji wetu kutulenga. Lakini kwa neno la Bwana lazima ujue. Wakorintho wa pili inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa mtu mpya, ya kale yamepita, mambo yote yamefanyika mapya. Bwana asifiwe sana. Na lazima ujue, tumesema kwamba tumezaliwa kwa Roho. Sisi sasa hatutaishi kufurahisha miili, kwa sababu damu ya Yesu imetusaidia kushinda mwili. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanipata. It's a hard gospel, eh? Ni gospel ngumu sana. Bwana asifiwe. Kama unanipata nipungie mkono. We are born of the Spirit. Sisi tumezaliwa upya. Lazima tuwe tofauti, tuishi maisha tofauti na vile tuliishi mapema. Tutembee tofauti. Kwa hivyo maneno yetu pia ni tofauti, kwa sababu sasa hatuishi. Nani ni Efeso. Paulo anasema ninaishi, bali sio mimi, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivi vitu ninavyofanya navifanya sio kwa uwezo wangu, bali Ni Kristo anayeniwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo when you stay in the secret place of God, if you treasure, ukifurahia, ukiuona huo uwepo wa Bwana ni wa dhamani na kukaa katika uwepo wa Bwana, Bwana anataka utumie neno lake, na neno lake it will give you a platform, itafanya maombi yako yajibiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu anasema ukilishika neno lake, neno lake likiwa ndani yako, chochote utakachouliza utapewa. Bwana asifiwe sana. Watu wamechoka. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, unampenda Bwana na unapenda neno lake na unalifuata na unalitumia, unaliamini kabisa kabisa. Muulize, unaliamini kabisa kabisa, ama wakati mwingine unasema ah, mala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unaliamini kabisa kabisa na unamwambia Bwana, I trust you on this word, na kuaminia kwa sababu umesema hivi, si ndio? Hiyo tutasoma Isaiah 55. Amesema neno lake halitakuja bure. Na alimwambia Jeremiah katika Jeremiah 1:12, I will hasten my word, nitalifuatilia neno langu kulitenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapolijua neno la Bwana tutajua kuomba, tutaomba mapenzi ya Bwana. Nilianza kwa kuongea juu ya mapenzi ya Bwana, si ndio? Tutaomba kulingana na mapenzi ya Bwana, na mapenzi ya Bwana tunayapata kwa neno lake. Bwana asifiwe sana. And when we do that, it will please the Lord. Itampendeza Bwana. Tutasoma Zaburi 44:1. Zaburi 44. Niko namaliza. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako, na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. E Mungu, wewe ndiwe mfalme, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Bwana asifiwe sana. It is God. Sema ni Mungu. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Bwana. Sema sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Bwana. Kwa hivyo tunajua sisi ni mashahidi kwamba Bwana anatenda, kwa sababu tunajua ametutendea, tumeona ametenda, na kuna wale wanaoshuhudia wametendewa. Nasi pia yale maneno tunayoyasema hatusemi bure, tunasema kwa sababu tumemiliki. We have also received. We know. Hivyo ndivyo Yohana amesema, yale tuliyoyaona tunayajua, tuliambiwa, lakini sasa tuliyaona na tunayajua. Tutasoma Isaya 34. Isaya, nabii Isaya 34:16. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao watu atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Bwana asifiwe sana. Tunatakana tutafute. We search the scriptures. Tutafute neno la Bwana linasema nini juu ya huu ugonjwa, neno la Bwana linasema nini. Alafu unaenda kitabu cha Isaiah 53 inasema kwa mapigo ya Yesu Kristo nimepona. Na unamwambia Bwana, na yeye atalifuatilia, atatenda. Bwana asifiwe sana. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Amesema neno lake na yeye ni kitu kimoja. Na hata elsewhere tunaambiwa kwamba ameliinua neno lake zaidi ya jina lake. Bwana asifiwe sana. Na neno lake limethibitishwa mbinguni. Kwa hivyo tunapolijua neno la Bwana, tunapolisoma, Chapter 3:15. Napenda hiki kitabu sasa. Oh, sorry, ni 5. 5:14. Anasema nitaanzia 13. 1 John 3, no, 5:13. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, nyinyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mna uzima wa milele. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana asifiwe sana. So we have confidence, tuko na ujasiri kwa sababu ametuambia na tunajua yeye ni mwaminifu, si ndio? Yeye ni mwaminifu. Ambia jirani, yeye ni mwaminifu kwa kila ahadi aliyopeana. Bora tumwamini na tumwamini kabisa na tulishike lile na hilo neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ombi langu ni kwamba tutaachilia mioyo yetu, tujiachilie mioyo yetu iwe wazi kwa Bwana, kwa sababu anatujua. Anapotutakasa kwa damu ya Yesu, na damu hii tutakayoikunywa leo, wakati tunatakasika, tunakuwa na uhusiano wa karibu na yeye, tunakuwa pamoja kama yeye, tuna nguvu, tutapokea nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na tutabadilika. Kuna wimbo huwa tunasema nitabadilika nifanane na yeye. Bwana asifiwe. Kwa sababu he is sovereign. Tulianza kwa kusema mapenzi yake kamili ni kwamba tuwe kama yeye. Bwana asifiwe. Tuwe kama yeye. Alituuisha, alituchagua tuwe watu watakatifu wasiokuwa na kosa lolote, na kwa damu ya Yesu Kristo tukakombolewa. Bwana asifiwe. Tukakombolewa. Sijui umesikia nini leo, sijui umejifunza nini leo. Wale walikuja mapema, wengine wamekuja. Simama tu, mtu mmoja asimame tu aseme amejifunza nini leo. Amesikia nini ambacho kinaweza kumbariki leo. Say something you have learned. Bwana asifiwe. Hamjajifunza chochote? Hamjajifunza chochote? Tell us something. What have you learned? Mama, what have you learned? Mama Eunice. Wapi tuambie kitu, something you have learned.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejifunza kwamba nina uzima wa milele ninapoliamini jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo nitaliamini kwa sababu nikiliamini uzima wa milele upo pamoja nami.
Amen.
Asante.
Asante. Mpigie makofi. Mna uzima wa milele kwa sababu mnaliamini na tuna ujasiri. Haya, mwingine anaweza kusema chochote amepata. Kama nimepiga piga tu kelele hapa. I have just been making noise. Bwana asifiwe. Watu ni waoga. Kuna iko wapi hiyo nini microphone? Anything that you have learned? Anything, kitu chochote umejifunza? Okay, I want to remind you kwamba tuna ujasiri tunapomuomba. Tumeongea juu ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, the sovereign will of God. Mapenzi ya Mungu. Tulisoma katika kitabu cha Waefeso 1 kuanzia 5 alivyofanya Bwana. Na hapo baadaye tukaongea tukasema kwamba sisi tumefufuka na Kristo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu kupitia kwa Kristo, na ni kwa neema tumefufuka na Kristo, na tukiwa tumefufuka na Kristo sisi ni wapya kwa sababu tumezaliwa upya. Roho zetu zimebadilishwa. So we are now new creations in Christ. Kwa sababu aliye katika Kristo, yeyote akiwa ndani ya Kristo, tumesema ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya.
Kwa hivyo tumezaliwa kwa Roho kulingana na kitabu cha Yohana 1:12. Waliompokea aliwapa uwezo wakafanyika wana wa Mungu, sio kwa uwezo wa mwili bali kwa Roho. Na tukasema kwamba Nikodemo aliuliza utazaliwaje, na akaambiwa lazima mtu azaliwe kwa Roho na kwa maji, si ndio? Ili aweze kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tulizaliwa kwa maji wakati tunabatizwa, lakini tumezaliwa pia kwa Roho wakati tunamkubali Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu, anatutawala. Kwa hivyo sisi tunakuwa wana wa Mungu, na wana wa Mungu wana uhusiano na Baba yao. Na tukiwa na ujasiri kama wana wa Mungu, tunamwendea Baba wakati wowote. Anajua yale unataka, lakini unapomwendea umwendee kwa ujasiri na atafanya. Kama baba wa ulimwengu, yeye atafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo let us rejoice in treasuring the presence of God, kuwa katika uwepo wa Mungu, kuwa na uhusiano wa karibu na Bwana. Hautang'ang'ana. Tumesoma Zaburi 91 kwamba yule aketie mahali pa Bwana pasiri amefunikwa na kivuli chake. Ingawa mabaya yatafanyika kando, lakini hayatakukaribia kwa sababu umemfanya Bwana kimbilio lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapolishika hilo neno, na sio tu kulisikia na linaenda, kuwa watendaji. Bwana asifiwe. Unaliamini, unalisema, unajihubiria na imani yako inakuwa. Bwana asifiwe. Na hivyo Bwana atatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame. Tusimame. Tunapoenda mbele za Mungu, nataka ujikumbushe. Tumesoma kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia 11 inayosema kwamba walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, na hawakupenda maisha yao hata wakafa. Unajiuliza mwenyewe wakati tunaimba, tunapoenda kuimba, unajiuliza mwenyewe, wewe unampenda Bwana kiwango gani? To what extent? How much do you treasure the presence of the Lord? Na tumesema ukikaa katika uwepo wa Bwana hautataka kutenda dhambi, kwa sababu Bwana hawezi kukaa karibu na dhambi. Hautaongea vibaya, kwa sababu unapowaza mabaya Bwana hatakusikia. Tunatamani tuwe katika uwepo wa Bwana.